Yes.
Ah, Mwelekezi amezima mziki lakini kwa tufanye mini maka talking but ayo, tuende.
Hivyo.
Mtazamaji, karibu kwenye Shajara na Shajara leo, siku ya leo mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba nina wageni wawili, kina dada hawa na jamaa ambaye anapika chapo za dijitali, lakini nimesema tu kwanza tuanze na mitindo hii mtazamaji. Kama unavyoona, amini usiamini, tukianza tu na huu mmoja labda tupate kuona mavazi yake vizuri, usimame vizuri, kamera iweze kuchukua vizuri. Mtazamaji, amini usiamini, hiki si kitambaa, ameweza kushona nguo hii na wanaitaje juala ama ni mfuko tu wa kawaida ambao ameweza kutengeza hii suruali na shati yake. Aha, ikawa mzuri kabisa mtazamaji. Naamini usiamini, baada ya muda usiokuwa mrefu, najua ukienda town pia utaanza kuona watu wamevaa hivi, ili mradi tu usipatane na kibiriti kwa streets. Ukipatana Aya, labda huyu wa pili tuweze kuona kwanza, mtazamaji apate kuona. Ah, kabisa. Naam, ndio nguo ambayo ametumia juala. Hizi ni zile karatasi za kuweka takataka, si ndio? Mkaweza kuzitumia. Kabisa. Wanasema tukikosa material safari hii ni kuwa wabunifu. Wabunifu. Aha, kabisa. Aha. Tumeambiwa kwamba hii ni smart sana. Na mswadakta, labda kwa haraka haraka tuweze kutuambia jina lako kamili.
Kwa majina ninaitwa Cecilia Wangui. Nimetoka Nakuru.
Okay.
Mimi ni fashion designer and I'm majored kwa hizi creatives. Yes.
Uko na mic? Naam, hana mic lakini angeweza kuzungumza. Labda tukupishe wewe uweze kwenda kubadilisha, labda niongee na Cesc hapa kiasi. Imekuwaje ukaanza mtindo huu wa kuweza kubadilisha mavazi ya aina hii?
Kwa nguo za kawaida ni kawaida.
Naam.
And nikafikiria nikuwe tofauti kidogo. Then nikakuwa ninaona vitu tofauti, nafikiria pia nizitengeneze kama nguo. Kama hii gunia inakuwa nguo, kuna mtu atafikiria ni gunia kama hujui.
Kabisa. Haina material hata kidogo.
No, na hapana. Na zingine nyingi naweza ona hata waya pale alafu ikuwe nguo. Yes.
So unachukua magunia unashona na cherehani wewe mwenyewe?
Yes, na design alafu naishona na cherehani.
Wakati unaanza hii kazi nyumbani, mama alikuwa anasemaje ama familia?
Watu walikuwa nafikiria kichwa yangu ifanye kwa sababu wamezoea nguo za kawaida. Lakini sasa kwa nini unatumia magunia? Kwa nini kila saa ni karatasi? Nikawaambia sasa kwa sababu mimi ni model na kuna models pia wanakuaga na shida ya kupata vitu bunifu kama hizi. Nikafikiria kuwa rahisishia kazi, then I be creative and yes, this is me.
Creative.
Yes.
Na inakuchukua muda gani kutengeza vazi kama hili?
Less than 2 hours.
Hey, wewe si wale mafundi wa event imefika eh?
Yes. Wakukwambia kesho. Hapana.
Ehe.
Less than 2 hours nguo imeisha. Yes.
Tofauti yake ni nini na nguo za kawaida? Mbona inachukua muda kidogo sana?
Kuna kind of finishing. Hii haiwezi tumia mashini ya finishing. Sasa hii ni haraka haraka. Yes. Na si fragile kama kitambaa ya kawaida.
Hauogopi kuharibu?
Ikiharibika kuna ingine unakata haraka haraka unashikanisha.
Na si umeenda kwa shule ya kudesign ama nini?
Okay, nimeenda shule ya kudesign. Nimefanya fashion, I'm a fashion designer by profession. And this is where I majored at fashion and design, creative wares.
Yes. Na changamoto ambazo unazozipitia wewe kama designer?
Rejects kwa watu. Watu wanasema I'm very idle. Na sometimes kupata kushona nguo inararuka. Unaendea tena kama they are very fragile fabrics, materials natumia na ziko fragile sana. Nashona labda hii inararuka ama navunja sindano za mashini. Yes. Ama unavaa pia ikutoshi, it's not
Si elastic.
Haina elasticity, yes. So nikivaa nguo tena initoshi, hiyo ni waste.
I have to get another one yenye ni a bit bigger yenye itanitosha.
Na uko na clients ambao wanakuambia tutaka tushonee nguo ukitumia material fulani?
Yes. People come with ideas, ananiambia nataka nguo fulani ama nataka ile gauni yako ya gunia. Namwambia ni sawa, nitashona, namtumia. Actually do deliveries. Yes, nawashonea for modeling. Mtu anakuja na idea yake, anasema anataka unishonee na vikombe. Yes.
Na wanavaa hizo, ukiwauliza kwamba mnavaa hizi mnaenda nazo wapi, wanasema?
These outfits zinatumika kwa category ya creative wear kwa modeling. Kwa pageantry kuna category inaitwa creative wear. So most of the models wanatumia hizi for that category. Yes.
Aha. Aya, tumeona pia mtindo mwingine, labda kwa haraka haraka tu mwelekezi cheze ngoma, lakini zina makelele kweli kweli. Na ni material gani nimeweza kutumia?
Hii ni aluminium foil ile ya kufunga nyama.
Ehe.
Yes. Sasa this is very fragile. Na just like life. Our lives zinakuwaga very fragile. Ukimess kidogo with your life, unapotea. So this illustrates our life.
Oh.
If you use your life vizuri, inakuwa kitu mzuri. This ukiangalia hivi hata huwezi sema ni aluminium foil, si ndio? It's a good stuff. Yes. So nikaamua nishone aluminium foil and it's very cute.
Na watu wanakuja wanasema wanataka kununua kitu kama hiki.
Yes, wananunua. Actually, I had not posted this one. Sasa sijui kama kuna mtu mahali anaona, nikifika jioni nyumbani unaweza pata mtu ananiambia ile aluminium foil niliona, nataka nitumie.
Kwa hivyo hii ni pesa ngapi? Unauza pesa ngapi?
This one can be 2000.
2000.
Yes.
We. Hebu kidogo, nimeona pia ina mifuko.
Ina mifuko. Haya.
Ehe.
Yes.
Kama hii pia ilichukua muda gani? Masaa 2?
Around 1.5 hours. Hii kutumia muda mwingi sana.
We, hii ni ubunifu wa hali ya juu.
Yes.
Na unapata kwamba wengi ambao wanafanya zile wanasema runways. Je, wanakutafuta wakisema kwamba wanataka uwavalishe?
I think God favored me nikianza hizi vitu because most of the models wenye nimedress, they have won.
Kabisa.
They have titles.
Eish.
Yes. So nikishona hii mtu anaenda ananiambia, "Hey, the audience and the judges walipenda nguo. Next time nitakutafuta." And I not only do this, nashona hata nguo za kawaida. Kuna kama dinner, kuna cultural. Yes.
Ni kweli kama unaweza toa gunia ikatokea hivi, basi ukipata material utafanya kazi nzuri zaidi.
Yes.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. DJ.